Kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Comrade Amos Makalla, ambaye alipata heshima ya kualikwa na NMB katika jambo hili la leo, lakini kutokana na ugeni wa waziri mkuu katika mji wetu, hivyo iliona ni vyema unyeti wa jambo hili tuendelee kuwa na uwakilishi wa serikali. Kwa hiyo akanipendekeza nije nimwakilishi hapa, na kabla sijasoma hotuba yake nijitambulishe. Mimi naitwa Kheri James, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kuipongeza sana benki ya NMB kwa kuona umuhimu wa kuleta kongamano hili muhimu linalokutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya ujenzi hapa mjini Dar es Salaam na wateja. Hili ni jambo jema na mmeonyesha ni jinsi gani mnaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita za kuboresha maisha ya Watanzania na makazi kwa ujumla hapa nchini. Nawashukuru sana benki ya NMB kwa kuona umuhimu wa kuwakutanisha wadau muhimu kwenye mnyororo wa sekta ya ujenzi, wakiwemo makampuni ya kuuza nyumba na wateja wao, na kubwa zaidi kuwa tayari kutoa mikopo ya nyumba kwa wananchi wetu. Hili ni jambo zuri na la kuigwa kwa benki zingine, kwani kongamano hili limewakutanisha wateja wa NMB na makampuni ya uendelezaji makazi, watoa hati na vibali vya ujenzi, huku wao wakionyesha fursa za bidhaa za mikopo mbalimbali ya makazi walizonazo, ambapo kwa kutegemea walengwa wanapata elimu ya kutosha na pia kuunganishwa na fursa zitakazowawezesha kupata makazi ya ndoto zao. Na kwa hili tuwapigie makofi mengi sana NMB. Lakini nimenong'onezwa pia kwa hapa NMB wana mikopo ya aina 4 ambayo pia walitamani na watawatolea mfano na kuwaeleza namna gani mikopo hiyo inaweza kufanyika na kusaidia wananchi wetu kupiga hatua. Upo mkopo wa kununua nyumba mpya, mkopo wa kujenga nyumba, mkopo wa kumalizia nyumba, mkopo wa fedha kwa thamani ya nyumba unayolenga kumrudishia mteja gharama alizozitumia kujenga, na mikopo mingine kama hiyo, kama ambavyo ameeleza vizuri sana aliyenitangulia kuja kueleza hapa kwa niaba ya NMB. Hii ni fursa adimu kupatikana hapa Tanzania. Ndugu washiriki wa kongamano, serikali inatambua kuwa makazi bora ni jambo muhimu kwa maendeleo ya taifa hili. Ili kuifanya sekta ya nyumba kuwa endelevu na yenye tija kwa wananchi, benki ya NMB imeona ni vyema kutumia fedha zao kukopesha wananchi ili waweze kumiliki nyumba bora kwa manufaa yao.
Huu ni mpango wa benki ya NMB kuwaleta pamoja wadau wote waliopo kwenye mnyororo wa thamani, inaitwa value chain, pamoja na wateja wetu. Wadau hawa wamehusisha makampuni ambao wanaendelezaji makazi, watoa hati mbalimbali, vibali vya ujenzi, wathamini majengo, yani wale valuers, lakini wauzaji wa vifaa vya ujenzi. Lengo ni moja tu, ni kutoa elimu, waonyeshe fursa zilizopo kwenye sekta hiyo ya real estate, lakini pia kukutana na wateja ambao pia wataweza kukutana nao kwa pamoja, na benki pia inaunganisha ikiwa ni mwezeshaji katika swala moja. Kwa hiyo wadau wote wa real estate wako hapa, wanaunganisha wachora ramani, wa valuers, wapimaji wote, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wote wako hapa, na wateja pia wanapata fursa ya kukutana nao. Kwa hiyo benki ya NMB tunatoa elimu, lakini pia ni connection, wale wahusika wote wanakuwepo mahali hapa. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, utatambua kwamba kama taifa tupo katika zoezi kubwa kabisa la sensa mwezi wa Agosti, lakini pia kuna zoezi la anwani na makazi inaendelea, na serikali lengo kubwa ni katika kuhakikisha kwamba Tanzania kunakuwa na wananchi wanakuwa na makazi bora. Kwa hiyo kama benki ya NMB kwa kuliona hilo, tukaja na product hii ya kunyanyua mjengo. Takriban miaka 7 sasa tunaijulisha vizuri kabisa, ya kuhakikisha kwamba tunawezesha wadau wote ili wananchi waweze kupata makazi bora. Kwa hiyo serikali inapokuwa inaweka mazingira mazuri ya anwani na makazi, basi mwananchi pia anakuwa na uwezo wa kupata kujenga nini? Kujenga nyumba kupitia benki ya NMB. Kwa hiyo hii ipo kabisa ikilingana kabisa na malengo mazuri ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kifupi tu, tangu product hii ilipoanza tayari kuna bilioni 35 zimeshatolewa. Kuna wanufaika ambao tayari wameshapata mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 35. Na product hii inahusika hatua mbalimbali. Ya kwanza kabisa kuna mkopo wa kununua nyumba mpya kabisa. Unakuja benki ya NMB, umempata real estate mmoja hapa, unamleta, unapata mkopo wa kununua a brand new house. Lakini pia kuna wale ambao wanapenda, hapana, mimi nataka nijenge mwenyewe na ramani yangu nimechora, nimevutiwa nayo, kwa nataka nianze kuanza kuanzia mwanzo. Kwa hiyo hiyo fursa nayo pia tunatoa. Kwa hiyo tunatoa mkopo maalum kabisa wa kujenga nyumba from the scratch.
Lakini pia kuna mkopo wa kumalizia nyumba. Kuna wananchi hapo tayari wamekwishaanza kujenga, amefika katikati hapo amepata changamoto ya kifedha, basi tayari kupitia Nyanyua Mjengo na NMB kuna fursa hiyo hapo. Unakuja benki, tunafanya uthamini, then unapata mkopo, unamalizia nyumba yako, kama ipo kwenye lita au imebakia kupaua, whatever stage, benki ya NMB kuna fursa hiyo, unaweza kumalizia nyumba. Mkopo wa fedha ya thamani ya nyumba unalenga kumrudisha mteja gharama alizotumia kujenga makazi yake. Hii ni kwa wale wateja ambao tayari wanamiliki nyumba zao, lengo lilikiwa ni kuhakikisha tunawafikia wateja wengi zaidi katika kila hatua ya ujenzi.
Mimi naitwa Patrick, natokea Nyumba Nafuu, ambao sisi ni waendelezaji wa makazi. Kwa kushirikiana na sekta ya fedha, kuna wapa wepesi watu kukamilisha mahitaji yao ya nyumba, ya viwanja na kukamilisha nyumba zao kwa wepesi zaidi, kuepukana na changamoto ya kubadilisha matumizi. Uwepo wa gap kubwa ya uhitaji wa nyumba ni issue ambayo inahusisha mambo mengi kidogo. Cha kwanza, nafasi ya serikali kufanikisha urasimishaji ili kumpa wepesi sekta ya fedha kuweza kufanikisha. Kwa hiyo changamoto hizi ndio hivi tunavyokutana wadau wengi kwa pamoja sehemu moja, inatoa wepesi kuzijadili na kuzifanyia kazi.
Pengine so far unaonaje progress ya sekta ya majenzi kwa Tanzania?
Kwa sasa hivi tunaendelea vizuri na ninaamini kwamba kwa miaka ya mbeleni na ushiriki mkubwa wa sekta ya fedha utafanya sekta ikue zaidi na zaidi.
Naitwa Nyanzige Emmanuel Noni. Nafurahi sana kupata mwaliko kutoka NMB Bank ambapo tumekuja kwa ajili ya kufahamu zaidi kuhusiana na loan makazi. Kwa kipekee sana nipende kuishukuru sana benki ya NMB kwa kutoa fursa hii kwa wananchi. Yes, hii ni fursa nzuri sana ambapo wananchi tunatakiwa tuichangamkie kwa uharaka kwa sababu imekuja na riba ambayo ni nafuu sana kwa wananchi, ambapo imegawanyishwa katika vipengele tofauti tofauti kwa mtu ambaye, kwa mkazi yoyote ambaye amejenga nyumba yake na hajapata pesa ya kutosha kumalizia nyumba yake, ataweza kupata ina unafuu ambapo benki itaweza kumpatia mkopo na itaweza kumpatia pesa kwa 90% na mkazi ataweza kuchangia 10% tu na atalipa ndani ya miaka 15 kwa riba nafuu sana. Lakini NMB Bank haikuishia hapo, imeweza kutoa nafasi kwa yeyote yule mwenye kiwanja na hajafanikiwa kupata pesa kwa ajili ya kujenga hiyo nyumba. NMB Bank wameweza kutoa hiyo fursa pia. Kwa hivyo kama uko na kiwanja na utahitaji kujenga nyumba ya ndoto yako, NMB imetoa hiyo fursa. Kwa hiyo ni jambo la kipekee sana na mimi pia nimefurahishwa na nimeipenda hii fursa kutoka NMB Bank.